In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Wale ambao wanamtumainia Bwana wanakaa kama milima Lebanoni. Bwana asifiwe, ya kwamba wamezingirwa, hawawezi wakatikisika. Kwa hivyo ninafurahi kuwaona. Naona ya kwamba vile ambavyo nilikuwa nimewaacha last time sivyo mlivyo, mmebadilika kidogo. Bwana awabariki na watendee mema. Mimi sina salamu za kanisa ya Kenana, ni kwa sababu nilipigiwa na pastor jana, kwa hivyo hatungeweza kuonana pamoja na wao. Lakini nyinyi nikirudi natumai ya kwamba mtanipea salamu. Asanteni sana. Pia nilikitoka nyumbani kwangu niliambiwa niwapee salamu na mama Njeri wangu, kwa hivyo mkaweza kuzipokea. Siku ya leo sina mambo mengi, nataka ya kwamba tukaweza kuingia katika neno la Mungu, ni kwa sababu hivyo ndivyo anataka tukaweza kushirikiana nanyi siku ya leo, tukasikia vile ambavyo anataka. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nataka tujifunze kitu moja ambacho ni kitu cha maana na ni kitu cha dhamani sana, ambacho wewe na mimi ambao tunamwaminia na kumtumainia Kristo tunahitaji tukawa nacho. Ni kwa sababu tukikosa kuwa nacho ama tukikosa kukifanya, hatuwezi tukaendelea kwa njia ambayo ni mzuri na njia ambayo inastahili. Na kichwa cha neno la leo nimekipea ya kwamba how to keep your prayer altar burning. Haleluya! Jinsi ya kuweka madhabahu yako ya maombi ya kiwaka. Nataka kama sijaingia kwa neno nikuulize swali moja tu, ya kwamba wewe, nilikuwa naona wakati tulikuwa wadogo tukiambiwa na mama yetu ya kwamba tuache kama tumefunika moto jikoni ili asubuhi tukiamuka tusishinde tukiteseka na kutafuta vitu za kuwasha moto. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo kitu ambacho nataka tukaweza kusikia siku ya leo, ni ya kwamba ni jinsi gani tutakavyo fanya ama ni jinsi gani tutakavyoweka madhabahu ya Mungu na madhabahu ya maombi katika kanisa na katika maisha yetu yazidi kuwaka. Bwana apewe sifa. Tusipoweka moto wa madhabahu uendelee kuwaka katika kanisa hili, ni kumaanisha ya kwamba hatuwezi tukaendelea kwa kumtukuza Mungu. Kwa hivyo ndiposa nataka tukaweza kujifunza leo. Na kitabu ambacho tutasoma kitabu cha Leviticus ama mambo ya Walawi 6 kuanzia 12. Leviticus 6 from verse 12. Lakini nitaanzia hapo 8. Mambo ni ya Lawi, mambo ni ya Walawi 6 kuanzia hapo 8, na nitasoma. Nasema ya kwamba Bwana akanena na Musa na akamwambia, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, muagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizime. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo Moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. 11. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. 12. Na huo moto ulio madhabahuni au atautunza uwake daima juu yake, usizime. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezewa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu akanenea Musa na akamwambia ya kwamba haya ndiyo maagizo utakayo yapea Haruni, umwambie amri ya sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaagiza Haruni na kumwambia ya kwamba utakapokuwa katika madhabahuni, hizi ndizo amri ama haya ndiyo maagizo utakayokuwa unafanya ili kuhakikisha ya kwamba moto wa madhabahu usipoe. Kwa hivyo Musa akaambia Haruni ya kwamba Mungu alikuwa anamwagiza ya kwamba kila wakati, kila asubuhi na kila jioni ahakikishe ya kwamba katika madhabahu kuna kuni ambazo zitazidi kuwaka pale katika madhabahu ili moto usipoe. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anamwambia vile ni kwa sababu ya nini? Ilikuwa katika hizo enzi wakati walikuwa wanaenda katika hekalu la Bwana. Tunaelewa na tunajua vile ambavyo hekalu ya Bwana ilikuwa, na palikuwa ni mahali patakatifu, na kwa hivyo palikuwa mahali patakatifu, hapakuwa panastahili moto katika madhabahu uweze kupoa. Ni kwa sababu ilimaanisha ya kwamba kama moto ungeruhusiwa upoe, ni kumaanisha ya kwamba uhusiano wao na Mungu hauko intact. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akawaagiza na akawa na kuwaambia vizuri sana ya kwamba hii ishara ambayo ninawapea ni ya kuhakikisha ya kwamba uhusiano wangu na nyinyi unaendelea, ama uhusiano wangu na nyinyi bado uko vile ulivyokuwa jana na siku hiyo nyingine. Kwa hivyo akamwagiza akamwambia kwamba uhakikishe ya kwamba kila jioni na kila asubuhi moto wa madhabahu usiachwe upoe. Kwa hivyo jambo lingine tunajifunza hapa ni consistency, ya kwamba unapotaka moto wa madhabahu wake, ya kwamba you keep that thing today, tomorrow and the day after tomorrow, ya kwamba uhusiano wako na Mungu uzidi kuwa mahali pale. Kwa hivyo tunajifunza nini hapa kama kanisa? Ya kwamba tunapokuwa tunataka madhabahu ya wake ama yazidi kuwaka, tutafanya jambo lipi? Ni kwa sababu hiyo ndivyo Mungu anavyotuagiza siku ya leo. Sisi kama kanisa ama mimi kama mtu binafsi nitafanya nini ili nizidi kuwakisha moto ya madhabahu, nizidi kupepetea moto wa madhabahu? Nitafanya nini ili huo moto usipoe? Hilo ndilo swali ambalo Bwana anataka tukaweza kujibu siku ya leo. Na jambo moja ambalo tunaweza kuona mahali pale ni kuwa na njaa ya kumtafuta Mungu. So we must be hungry. We are supposed to have hunger of looking, and we must have the hunger of searching God. Kwa hivyo lazima tukuwe na njaa ya kumtafuta huyu Mungu kwa njia ya ukweli na kwa njia iliyo ya ndani zaidi, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba moto wa madhabahu unawaka katika mioyo yetu, moto wa madhabahu unawaka katika familia zetu, moto wa madhabahu unazidi kuwaka katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo Mungu, jambo la kwanza Mungu ambalo anataka tufanye ni ya kwamba tukue na hiyo hali ya kusikia njaa.
Neno la Mungu linasema katika kitabu Isaia ama Yeremia inasema ya kwamba o ta ũrĩa thwariga ĩnyotagira ithima cia maĩ, ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuzidi kuwa na ile hali ya kiu na tuzidi kuwa na ile hali ya njaa ili Kristo aweze kuwa anatuhudumia kila wakati. Na tutafanya hivyo kwa sababu ya njia gani? Kwa kuzidi kuomba, kuzidi kusoma neno la Mungu ili huo moto wa madhabahu uzidi kuwaka katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao neno la Mungu linasema ya kwamba wanaongea kwa midomo, lakini katika mioyo yao roho zao ziko mbali sana na Mungu. Na kwa hivyo Mungu anapoangalia mioyo yao, Mungu anapoangalia moyo wangu, anaona ya kwamba ninahubiri, anaona ya kwamba ninanena mambo mengi, lakini akiangalia pale katika moyo wangu simtafuti katika njia ya kujitolea. Kwa Kikuyu tunasema kwihotha. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba I am not willing, I am not willingly, I am not serving God willingly. Kwa hivyo we must be willing to look and to search for this God. Lazima tutamani na ni lazima tusikie kiu kumtafuta huyu Mungu ili moto wa madhabahu ukazidi kuwaka na tukazidi kuupepetea katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5:6 ya kwamba blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Ati heri walio na njaa ya neno na kiu ya kumtafuta Mungu. Heri hao walio na njaa na kiu ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu anapoangalia mioyo yetu, anapoangalia mawazo yetu, ya kwamba kile ambacho tumebakisha ni kumutafuta na kumutafuta kwa njia ya ukweli na njia iliyo sahihi, Roho wake na uwepo wake utazidi kukaa juu ya maisha yetu. Katika kitabu cha Ayubu kinasema ya kwamba huyo mtu ambaye anamtegemea, huyo mtu ambaye matumaini yake kwa Bwana anafananishwa na mti ambao umepandwa kando ya mto, ya kwamba hata katika jua, hata katika mvua, huo mti unakaa ukiwa green, unakaa ukiwa umenawiri. Ni kwa sababu uko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na sisi tunapoweka moto wa madhabahu wake, tunapozidi kupepetea moto wa madhabahu, tunafananishwa na huo mti ambao umepandwa kando ya mto, ya kwamba hata mambo yanapokuwa magumu, hata milima inapokuwa kubwa, ya kwamba Kristo atazidi kutupigania. Hatutaweza kuwezwa na mambo ya ulimwengu, hatutawezwa na majaribu ya ulimwengu, ni kwa sababu tumepandwa katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninawahimiza ya kwamba tuzidi kutamani, tuzidi kusikia kiu na tuzidi kusikia njaa ya kutafuta Kristo kwa njia iliyo kweli na njia iliyokuwa ya haki, ili tukaweza kubarikiwa. Na tukifanya hivyo, ya kwamba moto wa madhabahu utazidi kuwaka juu ya maisha yetu, na Bwana atazidi kutufanyia kazi katika maisha yetu. Jambo la pili ni ya kwamba tunapotaka kuweka moto wa madhabahu uendelee kuwaka, ni ya kwamba lazima tuweke discipline. Lazima tujitenganishe na mambo ambayo yatatuzuia ili tuwezidi kuwakisha moto wa madhabahu. We must have discipline. Kwa hivyo unapokuwa na discipline kama mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye amejuana na Mungu, utafanya nini? What do you do in order for you to have discipline in obeying God and in looking God and in doing what God wanted you to do? Njia ya kwanza ni kuzidi kuomba. Njia ya pili ni kuzidi kusoma neno la Mungu. You must have discipline in praying, in looking for God and in reading the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoomba na unapotafuta neno la Mungu, unapolisoma siku ya leo na hata kesho, Una avoid kitu ambayo inaitwa drying spiritually, ya kwamba hauwezi ukakauka kiroho. Ni kwa sababu kama vile ambavyo nimewaambia, huo mti ambao umepandwa kando ya mto unazidi kunyonya maji katika mto. Haleluya! Kwa hivyo unapokuwa na discipline, unapoomba neno la Mungu, you cannot be dry. Hauwezi ukakaukiwa. Ni kwa sababu hata ukiambiwa kesho wewe ndio utatuhubiria katika ibada fulani, utasema uko tayari. Hauwezi ukakaukiwa, ni kwa sababu uko mahali ambapo panastahili. Ni kwa sababu uko na kile ambacho kinahitajika katika kukua kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuzidi kumtafuta huyu Mungu ili tusikaweza kukaukiwa kiroho na ili tusikaweza kukaukiwa katika kumtafuta huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapofanya hivyo, tunazidi kukomaa. Tunapomtafuta huyu Mungu, tunapozidi kuwakisha moto wa madhabahu, ni mambo gani ambayo yanafanyika wakati tunazidi kuwakisha haya mambo ya kuwakisha moto katika madhabahu, ya kwamba unalisha roho wako na vitu ambazo zinastahili, unalisha moyo wako na rotuba ambayo inastahili. Kwa mfano, unapokuwa na ng'ombe na kuku na mbuzi na hawa mifugo wako na vitu, wako na mbolea ambayo unafagia, ambayo unaitoa huko katika zizi la ng'ombe, unaiweka katika shamba. Shamba lako linakuwa ni shamba lenye rotuba, linakuwa ni shamba ambalo limenona, linakuwa ni shamba ambalo liko na rotuba ya kutosha. Kwa hivyo unapoweka mimea yako pale, unapopanda vitu zako pale, zinaonekana zikiwa na nafuu, zikiwa na mambo madini ambayo yanahitajika katika hiyo mimea kuwa mizuri. Nasi katika kiroho ama kumtafuta Mungu, tunapofanya haya mambo ambayo ninawaeleza, tunapata kupea roho zetu na tunapata kulisha mioyo yetu na rotuba ambayo inastahili. Na kufanya hivyo, tunapofanya hivyo, mioyo yetu na katika Ukristo wetu tunazidi kukomaa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaacha kuwa watoto tena, tunaenda tukikua kiroho, tunaenda tukiinuka. Misingi yetu inazidi kuwa misingi iliyo imara, misingi yetu inazidi kuimarika, misingi yetu inazidi kuwa firm katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapo zidi kuweka moto wa madhabahu ikiwa imewaka, hizi mambo zote ndizo ambazo tunazipata katika kufanya hivyo, ya kwamba mioyo yetu itazidi kuimarika, mioyo yetu itazidi kuinuka. Na tunapozidi kuangalia mambo hayo, ni mambo gani ambayo tutazidi kufanya? Jambo lingine na jambo la tatu ni ya kwamba we worship God regularly. Wakati tunapomwabudu Bwana kila wakati, hata wakati uko kwa njia, hata wakati uko kwa boma lako, hata wakati uko kazini, unapomwabudu Bwana unamwambia ya kwamba wewe uongezeke, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke. Unapozidi kuworship, unapozidi kumwabudu huyu Mungu, ndivyo unavyozidi kufidi moyo wako na mambo ambayo yatazidi kupepetea moto wa madhabahu, ya kwamba hata ukipatana na mtu huko nje utakuwa na jambo la kumwambia. Ni kwa sababu roho yako iko na kitu ambacho kinazidi kuwaka ndani yako. Haleluya. Jambo la nne ni ya kwamba unapotaka pia kutafuta jinsi ya kuwakisha moto wa madhabahu, hii ni ninaongelea kuhusu kanisa na pia wewe ukiwa peke yako, ni ya kwamba lazima ujue jinsi ya kupigana na huyu mwili. Lazima ujue jinsi ya kupigana na tamaa za huu mwili. Praise be to God. Lazima ukuwe na jambo ya kujifunga, fasting occasionally. You must have to fast in order to strengthen and in order to have discipline and in order to reduce fleshy desire in your life? Unapojifunga ni mambo gani unasaidika kutokana na kufunga? Sikumbuki kama wakati nilikuwa hapa niliwaambia kuhusu Yesu ya kwamba wakati Yesu alikuja katika ulimwengu huu, na ni kwa sababu alikuwa na hekima yote ya kutoka mbinguni. Na ni kwa sababu alikuwa anajua yale mambo ambayo atakutana nayo. Ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba nitaenda kukutana na pingamizi kutoka kwa dunia, nitakutana na pingamizi kutoka kwa watu. Pia akajua ya kwamba yule ambaye anakuja kupigana na yeye ni shetani, na shetani si mtu ambaye alikuwa wa kawaida. Kwa hivyo alijihitaji kujihami zaidi. Na kwa hivyo tunaona maisha ya Yesu hata alipokuwa na wanafunzi wake, alikuwa mara mingi anajificha wanafunzi wake, anaenda mlimani kuomba, si ndio? Hiyo ni jambo la kwanza. Alikuwa anaenda, tunamuona ako Mount Sinai, tunaona ako Gethsemane akiomba. Na jambo ambalo tunaona anafanya zaidi ni kujifunga. Tunaona Yesu alijifunga siku ngapi? 40. Alijifunga siku 40 kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu alijua majaribu ambayo yako mbele yake. Kama hangefunga, hangeweza kushinda shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akachukua hatua, akajifunga siku 40. Akajifunga akiwa pale, akiwa amejifunga, tunaona anajihami na neno la Mungu na tunaona anajihami na maombi, ya kwamba alikuwa analilia Mungu na kumwambia ya kwamba hayo mambo yaliyo mbele yangu ni mambo ambayo ni mazito. Kwa hivyo alikuwa anaomba ya kwamba Mungu amuweke nguvu. Alikuwa anaambia Baba ya kwamba nisaidie ili niweze kuweza majaribu yaliyo mbele yangu. Na pia akasoma neno la Mungu. Na tunaona wakati anapomaliza kufunga siku hizo 40, shetani amemgoja katika mlango wa jangwa. Anamwambia Yesu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yakuwe mkate. Yesu anamwambia imeandikwa ya kwamba sio mkate tu, mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akakuwa amejihami, akajihami na neno la Mungu, akajihami na maombi. Na kwa hivyo anapoambia shetani imeandikwa, oh, shetani anarudi nyuma kidogo. Shetani anarudi pale pia, anamwambia kwamba kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jirushe kutoka juu uanguke chini. Yesu anamwambia kwamba imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haya ndiyo mambo ambayo ninamwambia ya kwamba lazima ujihami, ndiposa uweze kuweka moto wa madhabahu wake, lazima ujihami. Haleluya! Usikuwe mtu wa kawaida ati wewe kazi yako ni kukuja on Sunday na unakuja Thursday choir, alafu hiyo ingine utaonekana ni Sunday. Bwana apewe sifa. Hata unapokuwa kwako, fanya moto wa madhabahu uzidi kuwaka. Fanya moto wa moyo wako uzidi kuwaka. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati shetani alijaribu kukabiliana na Yesu hakumuweza. Ni kwa sababu ya nini? Alikuwa amejihami na kujifunga. Kwa hivyo mwili huu alikuwa ameumaliza. Haleluya. Kwa hivyo unapokula kutoka Januari mpaka Disemba, hata hakuna siku moja umeambia huu mwili ya kwamba ushindwe, ya kwamba wewe mwili utarudi katika mchanga. Kwa hivyo usipojihami, hata majaribu yanapokuja utayaweza kweli? Hauyawezi. Tunaona wana wa Skefa wakati wanaenda kukabiliana na shetani na mapepo, ati wanaenda kutoa mapepo, wanaambia mapepo, oh, katika jina la Yesu tokeni. Oh, wana wa Skefa wanaambiwa na mapepo, tunajua kina Paulo na tunajua kina Petro, nyinyi ni kina nani? Haleluya! Kwa sababu hawakuwa wamejitayarisha, hawakuwa wamejiandaa. Ole wako, usiende kukabiliana na shetani ukiwa haujajiandaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi kama kanisa, ndugu na dada, Siku ya leo ninawaletea ujumbe ya kwamba tujiandae kama Wakristo, tujihami. Ni kwa sababu tunaona hata majaribu yanapokuja hayatatuweza tukiwa tumejihami. Haleluya. Ayubu hata majaribu yanapokuja tunaona ya kwamba ni kwa sababu anajua huyu Mungu ambaye amemwamini, amejihami na imani na amejihami na neno la Mungu, hata majaribu yanapokuja hatingiziki. Haleluya. Anasimama imara akijua ya kwamba yule Mungu ambaye ninamjua atanipigania. Tunaona shetani anakabiliana na yeye, anamaliza kila kitu, anamaliza watoto wa Ayubu, anamaliza mifugo yake, anamaliza hadi mwili wake. Bwana asifiwe. Lakini Ayubu anasimama imara, ni kwa sababu alikuwa anajua siri ya wokovu ambao tunautafuta siku ya leo. Ninakuombea kwamba Mungu akakupea hekima, Mungu akakuzidishia kumfahamu na kumjua zaidi. Wakati nilikuwa hapa the last time nilihubiri personal relationship with God. Ni wangapi ambao wanakumbuka ya kwamba unapokuwa na uhusiano wa kipekee na Mungu, unajua huyu Mungu zaidi hata watu hawawezi wakakufahamu? Ni kwa sababu wewe ndiye unayejua, si wewe ndiye unayetambua siri vile ambavyo mnaongea na Mungu wako. Utafanya mambo ambayo mpaka watu wa dunia watashindwa vile ambavyo unafanyanga mambo yako. Ni kwa sababu uko na urafiki na huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo hilo ambalo tumeongea la sita ni ya kwamba we must fast occasionally. Lazima tujifunge siku moja na zingine ili tukamtambua huyu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunajifunga, wakati tunajinyima chakula, wakati tunajinyima kukula na kukunywa, sometimes unasikia hata huko ndani unasikia there is some sense ambayo kuna alarm ambayo Mungu anakuweka ndani yako. When you fast occasionally, utakuwa tu unakuwa alarmed. Unasikia Mungu anakutayarisha, anakuambia, unasikia moyo wako unakuambia hii wiki jifunge kukula na kukunywa. Na unapofanya hivyo unagutuka ya kwamba wiki ambayo unaenda ama mwezi ambao unaenda unapatana na majaribu. Either unapatana na mambo ambayo unashindwa yanakuja kwa njia gani, lakini ni kwa sababu Mungu alikuandaa wiki mbili zilizopita, majaribu hayawezi yakakuweza, ni kwa sababu ulikuwa umeombea. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu ambaye anatusaidia, ni Mungu ambaye anaandaa mioyo yetu ili tuzidi kuimarika, tuzidi kuinuka na tuzidi kunawiri. Ni kwa sababu hivyo ndivyo atakavyo. Na jambo lingine ni ya kwamba we must remove distractions. Lazima distraction, si distraction, distractions. Lazima tuondoe mambo ambayo yanaweza kutuzuilia kukaa jinsi huyu Mungu anavyotaka. Ni kwa sababu tunapokuwa katika haya maisha ya urafiki, ya familia, kuna mambo mengi sana yanaweza kudistract wewe kumtafuta huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza ni too much media, social media, especially wale ambao ni Gen Z, wale ambao ni youth. Unapata ya kwamba kila saa we are on social media. Tuko TikTok, tuko Facebook, tuko Instagram, tuko wapi? Na hizo ndizo ambazo zinaleta distraction. Unasahau kuomba. Hata kama ni saa yes, you find unapata mtu ameingia online saa 1 ya jioni, na wakati ambapo atagutuka ya kwamba data zimeisha ni saa 7 ya usiku. Hata kuomba hawezi akakumbuka kuomba, anaweka simu chini, anaingisha kwa moto na analala. Ni kwa sababu hata haoni, ni kwa sababu simu imekuwa na mwangaza mingi, hata haoni, anaingia tu kwa kitanda analala. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akakumbuka hata kujiombea. Jambo lingine ambalo linaweza to distract ni wrong friendship, marafiki wabaya. Ukitembea na marafiki ambao ni wabaya, unapatana kama pengine ni wamama, na sisemi wamama wa AIC Jirani ndivyo walivyo. Unapatana na wamama ambao ni wasengenyaji, Ukiingiana na ukiwa na urafiki na wale wa mama ambao ni wasengenyaji, unakuwa kama wao. Hata kama unaombanga, Roho wa Mungu hawezi kaa nyumba moja na msengenyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata ya kwamba unapoingiana na bad company, wanaume sisi pengine pia tuko na marafiki. Unapata pengine umesumbuliwa kwako nyumbani, matabu, unasumbuliwa na school fees, bibi amekusumbua, unapatana na rafiki anakuambia kuja nikuonyeshe mahali ambapo tunatoleaga stress. Unapelekana pamoja na yeye, mnaenda pale Jolo Farmers, anakuitishia kawaini, anakuambia haka hakaleweshangi mtu. Haleluya. Ukirudi kwenda nyumbani, oh, mama anakuuliza, "Guy, ulikuwa umepita wapi?" Haleluya. Wrong friendship inakuzuilia kupelekana na Mungu vilivyo ama ilivyo vizuri. Jambo lingine ni sinful habit. Tabia ambazo ni za dhambi dhambi, tumaongo hapa na pale. Pengine wewe umekuwa wewe ndio chairlady wa group ama wewe ndio chairman wa group, na pengine mtoto amefukuzwa kwa sababu ya school fees, unakimbia katika ile tupesa twa group, unalipia mtoto, alafu ukienda kwa group next week wanakuuliza pesa iko wapi, unawaambia ya kwamba sikukumbuka, tumaongo tumambo kama hutuo tunakufanya ya kwamba uhusiano wako na Mungu na moto wako wa dhabihu ambao unastahili kuzidi kuwaka, unapata ya kwamba hauwaki. Jambo la mwisho katika distraction ni too much politics. Especially now we are in politics time. What you are supposed to do ni ya kwamba uavoid much politics. Mambo ya one term na two term wachia wanasiasa, kwa sababu unapoingia katika too much politics inakutoa katika uhusiano wako na Mungu. Unapata ya kwamba mara mingi ambayo uko ama wakati uko na marafiki, wewe kazi yako ni ya kuongelea, uliona mkutano ya Kisii iko namna gani, uliona mkutano ya Homa Bay ilikuwa namna gani, hamuwezi shiriki neno la Mungu. Haleluya. Na unapata ya kwamba badala ya kuongezeka unafanya nini? Unapungua. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo yanatuma moto wa madhabahu usiwake. Kwa hivyo tumuombe Mungu aweze kutusaidia tujitenganishe na mambo ambayo si mambo ambayo ni mazuri katika maisha yetu, ni mambo ambayo yanaweza tuharibia uhusiano wetu na Mungu. Na jambo la mwisho katika hii distraction ni avoid spiritual isolation. Uavoid kuwa umekuwa isolated katika spiritually. You must be always connected to spiritually. It is either you are connected to your pastor, it is either you are connected to the fellowship, it is either you are connected to prayer, to morning devotion, ya kwamba izidi kuactivate roho yako, izidi kuactivate mawazo yako, ili moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Na tunapofanya hivyo, tutafanya hivyo kwa njia gani? Tutafanya hivyo kwa kuwa na fellowship katika kanisa. You must be associate yourself with mature believers. Lazima ukuwe na uhusiano na wale watu ambao wamekomaa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utafute mtu wa kupelekana pamoja na yeye. Nyinyi kama vijana lazima mtafute mtu ambaye atawasaidia kuwa guide katika neno la Mungu. Kama unahitaji neno fulani, lazima ukuwe na mtu ambaye atakuwa anakuelekeza. Wakati uko na occasion fulani, pengine haujui vile kunaendanga, you must have some mature believers ambao watakuguide ili uweze kukua Kristo. Jambo lingine ni ya kwamba lazima ukue you must repent quickly. When you realize that umefanya dhambi ama wakati umefika mahali umekosea Mungu. Na ndiposa unasikia katika Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema sijawahi ona mtu aliye na roho kama ya Daudi. Ni kwa nini? Daudi alikuwa muuaji. Ni kweli? Daudi alikuwa muuaji nambari moja. Daudi alikuwa mtu ambaye ni wa kunyang'anyana bibi. Ni kwa sababu alinyang'anya Uria bibi yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata katika macho ya Mungu hakustahili, lakini tunasikia Mungu anasema ya kwamba sijawahi ona mtu mwenye roho kama ya Daudi. Ni kwa sababu ya nini? Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa anarepent quickly. Ana realize ya kwamba we, hapo nimecheza na moto. Anatoa nguo za ufalme, anavaa nguo za magunia, anainama, anatubu mbele za Mungu. Mungu anasema anafurahishwa na moyo ulio mtiifu. Mungu hata anasema ya kwamba hafurahishwi na dhabihu kama moyo ulio mtiifu. Bwana apewe sifa. Hata ukiheshimu, hata ukitoa, tuseme kwa mfano hata hapa kanisa, hata ukiwa wewe utajitolea, ujitolee kila kitu, na moyo wako sio moyo mtiifu, ni kazi ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema ya kwamba sijawahi ona mtu aliye na moyo kama wa Daudi. Ni kwa sababu akirealize ametenda dhambi, alikuwa anapiga magoti yake, anajipaka hata jivu. Na unajua katika ufalme ama katika protokoli za kifalme, kujiweka nguo za gunia, it is like ni kudunisha ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nataka uone, uchukulie uframe mfalme kama saa hii Ruto ama Queen Elizabeth amevaa nguo za gunia, ni ya kwamba amefanana na ule maskini aliye huko chini kabisa. Kwa hivyo ni jambo ambalo halikuwa ni jambo la kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa tunaona ya kwamba hata anapotumiwa Nathan, wakati alikuwa ameambiwa achague mambo matatu, tunaona ya kwamba Daudi anaambia Mungu, mimi siwezi nikachagua, anaambia Nathan, mimi siwezi nikachagua hayo mambo matatu. Mimi kile ambacho ninachagua ni kuanguka katika miguuni pa huyu Mungu. Haleluya. Gutire kindu kiega ta kugwa magũrũ-inĩ ma Jehova. Haleluya. Hakuna jambo mzuri kama kuanguka miguuni pa Bwana. Kwa hivyo ndiposa uweze kuweka moto wa madhabahu uzidi kuwaka, ni ya kwamba ukirealize ya kwamba umedanganya, ukirealize ya kwamba umefanya dhambi, unakimbia na kutubu mbele za huyu Mungu. Unaambia Mungu ya kwamba nimetenda dhambi na ninaomba ya kwamba Mungu unisamehe. Wewe tu ndiye nimesamehe, wewe tu ndiye nimekosea, wewe tu nowe njĩhĩirie Mwathani, ndahoya unjohere. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utaenda kuambia mtu mwingine, bora umecommunicate na Mungu ambaye yeye ni zaidi wa yote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na ndiposa katika John 1:19 inasema, if we confess our sin, he is faithful and just to forgive us. Huyu ni Mungu, he is a God of justice. When we pray, when we repent before him, he is ready to forgive us. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu ni Mungu. Tunaona hata mwana Biblia inatufunza upendo wa Mungu kupitia mwana mpotevu. Tunaona hata baada ya mwana mpotevu kufanya vile ambavyo alifanya na kuenda mahali ambapo alienda, anapo kaa mahali pale anasema ya kwamba mimi mfanyikazi katika nyumba ya baba yangu amekaa maisha mazuri hata kuniliko mimi ambaye ninakula chakula za nguruwe. Anapo realize vile, anatubu na anaamua kurudi katika nyumba ya baba yake, aende akamuombe msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na anapofika pale anaambia hata baba yake, anamwambia hata usinifanye mtoto wako, lakini nifanye tu mmoja wa wafanyikazi wako. Haleluya. Lakini baba anamkumbatia, anaitisha ng'ombe ndume iliyo kubwa, inachinjwa, anafanyiwa sherehe, ni kwa sababu ya kurudi nyumbani. Hivyo ndivyo baba yetu aliye mbinguni alivyo, ya kwamba tunapo realize ya kwamba tulikuwa tumepotea njia, na tunapo sikia katika huko ndani ya moyo wetu kuna korogeka na kusikia tunataka kurudi katika nyumba ya baba yetu, kusamehewa kunaanza mahali pale. Haleluya. Na ndiposa tunasema wokovu unaanza wakati mtu ameamua. When you heard the word of God and believe it in your heart and then you confess with your mouth, huo ndio wokovu. Kitabu cha Roma ndivyo kinasema.
Kwa hivyo hata mtu anapotaka kuokoka, wakati tunapokuja kumuombea hapa katika madhabahu, wokovu hauanziagi hapo, unaanziaga pale huyo mtu alipo decide kurudi ama kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunakujaga tu kufanya nini? Kupiga siri. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kukaa, ni vizuri kumjua na kukaa huyu vile huyu Mungu anavyotaka. Na zaidi ya yote, kile ambacho kitatuwezesha kukaa vile ambavyo nimewaambia ni kuhusu nini? Roho Mtakatifu. Praise be to God that we must pray for the Holy Spirit of God to come on us. Lazima tumuombe Roho wa Mungu akuje na aingie katika maisha yetu. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ambaye amezaliwa na maji na hajazaliwa katika Roho, huyo hajaitanishwa na ufalme. Bwana apewe sifa. So you must be born in water and you must be born with spirit. Haleluya. Ndio ujue mambo ya kiroho, lazima uzaliwe kwa roho. Kwa roho. Kwa hivyo you are not complete if you are born of water and you are not born spiritually, you are not completed. Haleluya. Ni kwa sababu tunaona nini? Tunaona ya kwamba Yesu anaporudi mbinguni anaambia wanafunzi wake ya kwamba sitawaacha peke yenu, bali nitawaachia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Yesu anapopaa kwenda mbinguni, tunaona wanafunzi wake wanapokutana katika nyumba ya juu wakigoja Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu anashuka juu ya maisha ya juu ya vichwa zao, anadhihirika kupitia moto uliokuwa unaonekana, na anaonekana pia kuhusu zile ndimi ambazo walikuwa wanaongea nazo. Kwa nini tumtafute Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakuweka alarmed, ndiye atakuambia sasa season ambaye tuko ni season ya maombi. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye huwa anasemezea mtu. Ni kwa sababu ukiangalia Roho Mtakatifu, we have the gift of right, the gift of the Holy Spirit, and we have what? Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa. Tunaangalia tunaona ya kwamba kwa haraka ni kwa sababu ya wakati, sitasoma neno hata moja, lakini inasema the Spirit come in the Old Testament inasema ya kwamba acha niwaambie penye nataka kuambia kidogo. Because when the Spirit of God, the Holy Spirit of God is active, the presence with and in believers, kuna pia function za Holy Spirit ya kwamba ina convict na ina reveal the truth. Kwa hivyo utakuwa unajua ukweli namna gani. Hata mtu anapokudanganya utakuwa unajua namna gani, because ni vigumu sana kuelewa mtu anapokudanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utajua mtu anakudanganya kwa njia gani? Through the Holy Spirit. Ni kwa sababu unapoangalia wakati akina Anania na Safira walipopeleka pesa zao kanisani, wakadanganya Petro. Petro anajua anadanganywa kwa njia gani? It is through who? It is through the Holy Spirit that akajua ya kwamba hawa watu waliuza pesa kiasi fulani, lakini wamegawa hizi pesa na hizi ndizo wameleta katika kanisa. So when the Holy Spirit of God is upon you, hauwezi ukadanganyika. Hata mtoto wako anapokudanganya na you have the Holy Spirit, the Holy Spirit, it convicts and it reveals the truth. Hallelujah. You can read in the book of John 16 from verse 8. Holy Spirit then, it give life. Inaleta uhai mahali ambapo hakuna uhai. Na hapo ndipo nimewaambia ya kwamba unless you are born of water and the Spirit, now you are completed. But if you are born of water and you are not born of spirit, you are not completed. Inasema unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Praise be to God. Hallelujah.
Haleluya kanisa. Unless you are born of water and the Spirit, you cannot enter the kingdom of God. Hiyo ni kitabu ya Yohana 3 mstari wa 5 mpaka 6. Yes, pengine ulibatizwa kwa maji lakini katika roho you are not baptized. So you must be filled with the Holy Spirit in order for you to inherit the kingdom of God. Na hii ndiyo inayotusaidia kujua hata mambo ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya mbinguni huwezi ukayajua unless you are born of what? You are born of spirit. Haleluya. Ni kwa sababu Yohana alipokuwa anabatiza alisema mimi ninabatiza kwa maji, lakini kunaye anakuja baada yangu ambaye atabatiza kwa moto na nini? Na Roho. Haleluya. Kwa hivyo lazima ubatizwe, lazima uweze kubatizwa ubatizo wa Yohana na ubatizo wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima tutamani, ndugu na dada, lazima tutamani ubatizo wa Yesu na tutamani ubatizo wa Yohana Mtakatifu. Tatu inasema ya kwamba it indwells and seal believers. If you read in the book of 1 Corinthians 6:19, inasema your body is a temple of Holy Spirit within you. Ya kwamba it's a seal ambaye inakuwa juu ya maisha yako na Mungu. When Satan, wakati shetani anapokuamulia kukupiga vita, kile ambacho kinatuma asikuweze, it is the seal of the Holy Spirit. Because when you are filled with the Spirit, there is a seal that is upon your head or it is upon your life. Wakati shetani anakuangalia, anaona seal. But when you don't have the Holy Spirit, wewe unaonekana ni kama nyumba ama ni kama boma ambayo haina fence. Bwana apewe sifa. So lazima tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na hiyo seal. Ephesians 1:13 inasema he is described as a seal and a guarantee that we belong to God. Wakati tunapokuwa na Roho Mtakatifu, it is a guaranteed ya kwamba sisi tumezaliwa na Kristo, ya kwamba sisi ni wana wa Kristo. Number 4 inasema ya kwamba it teaches and remind, inafunza na inakumbusha. Ni nini ambacho kitakufanya ukumbuke neno ulilosomewa last year? Roho Mtakatifu ndiye atakaye kukumbusha. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuwa anakukumbusha ya kwamba sasa ni wakati wa kuhubiri, wa kusoma neno la Mungu. Sasa ni wakati wa kujifunga kukula na kukunywa ili tuombee madhabahu. Ni wakati wa kufunga kula na kukunywa ili tuombee mchungaji. Jambo la tano, it empowers for life and ministry. You will receive power when the Holy Spirit has come upon you and you will be my witness. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa katika kanisa ni ya kwamba anatuimarisha na anatuempower as a ministry. Na jambo la sita ni ya kwamba it produces the character and the fruit of the Holy Spirit: joy, love, peace, patience, kindness, goodness, faithful, gentleness, self-control are his work in us. Ya kwamba wakati tunapokuwa na huyu Roho Mtakatifu, hayo ndiyo matunda yatakayoonekana ndani ya maisha yetu. Utakosa furaha katika kanisa ni kwa sababu ya nini? Hauna Roho Mtakatifu. Utakosa amani na uko katika kanisa ni kwa sababu ya nini? Hauna Roho Mtakatifu. Utakosa kuwa na ukarimu na uko katika kanisa kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. And then you will not be faithfulness ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Hata katika matoleo utahitajika kuwa mwaminifu ukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Na jambo la saba ni ya kwamba it give a spiritual gift. If you read in the book of 1 Corinthians 12 from verse 4, inasema ya kwamba wisdom, knowledge, faith, healing and prophecy and speaking in tongues are distributed by the Spirit. Ya kwamba hata roho wa kuponya na roho wa unabii unapatikana kupitia Roho Mtakatifu. Na jambo la nane ni ya kwamba it intercede in prayer.
When you are down in prayer, the Spirit of God intercede. The Holy Spirit intercede between you and God. Anakutetea na anakuweka nguvu na anakuimarisha zaidi. Na jambo la mwisho ambalo ni jambo la sita inasema ya kwamba it guide and lead. For all who are led by the Spirit of God are sons of God. Haleluya. Wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu. He directed Paul where to go and not to go. Roho Mtakatifu ndiye aliyeelekeza Paulo jinsi atakavyoenda na jinsi hatakavyoenda. Kwa hivyo unapokuwa na Roho Mtakatifu atakuwa anakuelekeza jinsi ya kuenda na jinsi ambavyo haustahili kuenenda nayo. Atakuwa anakuonesha njia ambazo utaenda nazo. Kwa hivyo neno la Mungu ni nzuri na linakuja kwa wakati wake, ya kwamba tuzidi na tutamani akuweka moto wa madhabahu ukiwa umewaka, ya kwamba tuzidi kutamani huyu Yesu, tuzidi kutamani Roho Mtakatifu ateremuke katika maisha yetu ili afanye kazi ambayo ni kazi ambaye haiwezi ikafanyika na mwanadamu. Mimi hata nikiweza kuwa ninataka kukusaidia, kuna mahali ambapo siwezi nikakusaidia. Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye tu anayeweza kukusaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufurahie na tushangilie neno la Mungu, ni kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu anatupenda na anakuja kwa wakati ambao unafaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi sasa nimemaliza neno la Mungu. Hilo ndilo lilikuwa neno la siku ya leo. Hivyo wacheni tuombe ili tukaweza kubarikiwa. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako, tunalishukuru, tunaliinua jina lako, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, ni kwa sababu jinsi ulivyokuwa unataka tusikie, tumesikia Bwana. Umetuambia ya kwamba tuzidi kuweka moto wa madhabahu ukiwa waka. Na siku ya leo Bwana tumesikia ukitunenea. Sasa Bwana ninaomba ya kwamba ukazidi kutubariki, ya kwamba ukazidi kutuimarisha, ukazidi kutuinua kiroho, ili tukazidi kuweka moto wa madhabahu ukiwa umewaka. Na wabariki hawa ambao wameweza kulisikia neno lako, watumishi wako Bwana, wazee kwa wanawake, vijana hata kwa watoto, ya kwamba utawazidi kuwabariki, utawaimarisha, utawainua kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana, ya kwamba kuanzia leo watafananishwa na mti ambao watakaa kama huo mti ambao unafananishwa na Biblia, ambao umepandwa kando ya mto, ambao hata kukiwa jua hauwezi ukanyauka. Hawa hawatanyauka ni kwa sababu wamebarikiwa na wewe. Natangaza baraka yako juu ya maisha yako na juu ya maisha yao, ya kwamba utawainua, ya kwamba Bwana utawasaidia kukua kiroho, ya kwamba Bwana utawasaidia wakainuka hata katika kulihubiri neno lako na kulieneza katika mataifa, katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana hata kujitenganisha na yale mambo ambayo hayawezi yakawasaidia kukua kiroho. Wale ambao wako chini Bwana, na waombea kwamba ukawainua ili wakaweza kuinua wengine katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akashuka juu ya maisha yao ili akazidi kuwaelekeza, akazidi kuwaonekania katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa sababu wewe unasema ya kwamba unaandaa meza ukijua ya kwamba walaji walipo. Mimi nimekuwa mfereji na wewe umekuwa maji ndani ya roho yangu Bwana. Na ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Sasa kuanzia sasa utawatendea mema na utawainua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunasema ni asante. Mbarikiwe.